Habarini, na imani kubwa mlinimisi sana, nimerudi tena. Jamani, mnisamehe sana, majukumu yanakuwa mengi sana. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusiana na kitunguu maji tena. Tunazungumzia kitunguu maji chekundu. Kuna kitunguu maji cheupe, lakini kuna kitunguu maji chekundu. Na kama kuna aina nyingine ya vitunguu pia inawezekana, lakini jitahidi upate kitunguu maji chekundu. Sasa hiki kitunguu kina kazi nyingi sana. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hisia kali za huzuni, hofu, kukata tamaa, hasira, chuki, yani hueleweki kiasi kwamba wakati mwingine mpaka unaishiwa nguvu, unakosa nguvu kabisa kufanya kitu chochote, kufanya biashara, kwenda kufanya kazi, umekata tamaa. Yani kuna wakati unahisi hata aliyekuumba hayupo kabisa, yani huelewi kwanza wewe umetoka wapi. Yani unajiona tu ni mtu ambaye ni kama takataka, na una hisia za machungu ama una uchungu katika nafsi yako. Umejaribu kufanya kila kitu lakini imeshindikana. Unahisi tu huo uchungu uko ndani yako. Kitunguu kinakuhusu sana, kitunguu kinakuhusu sana. Kwa hiyo ubaki na mimi hapa uweze kunisikiliza. Lakini kwa yule mtu ambaye amekuwa akiteswa na mapenzi, akiwa hapa kila wakati analialia, yani kila mwanaume atakayempata ama kila mwanamke atakayempata lazima amlize, yani yeye kulia hivyo, ama kila mtu unayekutana naye kwenye maisha yako anakulizaliza tu ovyo, yani wewe ni wa kusononeka tu maisha yako yote. Kitunguu kinakuhusu. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuliwa na haya matatizo, yani mara nyingi sana unapata matatizo sehemu zako labda za miguu zinakuwa zina, yani unakuwa sio mstahimilifu, kifupi kabisa kwamba unakosa uimara. Kwa wale watu ambao wanafuatilia masuala ya meditation, huwa kuna chakra moja ambayo inaitwaga mizizi, ile chakra ya chini kabisa ambayo inaitwa mizizi. Sasa ile ikiwa na shida lazima utaona ni kama mlango wa fahamu. Ukiwa na shida lazima kuna vitu fulani vitakuwa viende sawa kwako. Sasa kama unajua masuala hayo na kuna namna fulani hiyo chakra unajaribu kuifanyia kazi lakini inashindikana, basi unaweza kutumia hiki kitunguu kikakusaidia sana kufanya huo mlango wako wa fahamu ama hiyo chakra yako iweze kukaa vizuri, uwe na imara, uwe na nguvu, uwe mstahimilifu katika mambo yako ambayo unayafanya. Lakini kwa upande mwingine nitagusia kwenye upande wa afya kwa wale watu ambao wanapenda kula vitu vya mafuta sana na huwa hawaelewi ni jinsi gani, yani wanajaribu kujizuia lakini wanashindwa, anajikuta tu anakula vyakula vya mafuta. Basi pia na wewe ubaki na mimi hapa ili niweze kukuelekeza kwa kutumia hiki kitunguu. Nilisema kwamba kila kitu unachokiona katika huu ulimwengu kina maana kubwa. Kazi yako wewe ni kujiuliza hiki kitu ni kwa nini kimeumbwa na kwa nini nimezaliwa nimekuta hiki kitunguu. Na kuna usemi huwa nasema kwamba unapokuwa katika dunia usitafute vitu, usihangaike kusema kwamba mimi natafuta vitu fulani. Vitu havitafuti wewe, vitege, vitakuja tu kwako. Yani tengeneza mazingira ya kuweza kuvitega hivyo vitu vikufate wewe, kwa sababu umezaliwa umevikuta. Kwa hiyo ni vitu vyako wewe. Kazi ni wewe kuweza kuvisogeza vile vitu viwe karibu yako. Kwa hiyo hivi vilivyoumbwa vya kiasili, kazi yako wewe sasa kwenda hata huko mashambani wapi wapi kwenda kutafuta tu na kuvitumia. Kuna wadudu, wanyama wapo wote wameumbwa kwa ajili yako. Chochote kile ambacho kiongei kina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo jiulize tu kuhusiana na hicho kitu. Nawakaribisha sana wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza hapa kunitembelea. Ni sehemu ambayo utapata kujifunza vitu vingi, utapata pia kujifunza madarasa mbalimbali ambayo yatakusaidia kwa kutumia vitu vya nyumbani tu ambavyo vimekuzunguka. Changamoto mbalimbali utaweza kujitatulia, na pia nikwambie tu kwamba unapoanza kujifunza masuala ya kiroho, jitahidi sana kuwa na imani na hivyo vitu unavyovitumia, sio kwangu tu, sehemu yoyote, kwa sababu unapokuwa na imani unakuwa na furaha pia. Kwa hiyo unafanya kwa uhuru, kwa hiyo vile vitu vitatimia haraka sana. Lakini kama utavifanya vitu kwa hofu, hakuna kitu chochote ambacho kitatimia. Sana sana utazidi kuongeza matatizo makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hata kama kuna mtu atakwambia twende sehemu fulani, kuna mtu mtaalamu fulani anafanya sijui kazi fulani, ukaenda lakini ukawa na hofu, hivi nitafanikiwa kweli? Sijui lazima hautofanikiwa, utapata matatizo makubwa sana. Kwa hata hivi vitu vya nyumbani pia jitahidi kuvitumia kwa furaha na amani, kwa sababu ni vitu ambavyo mbali na mimi kukuelekeza, ni vitu ambavyo unavitumia. Kama hiki kitunguu unakitumia kula kama chakula nyumbani. Kwa hiyo sidhani kama kinakuwa kibaya kama unavyodhani. Lakini pia nakukumbusha kuhusiana na wale wahenga wako wa zamani, wale wahenga wako wale wa zamani kabisa walikuwa wanatumia hivi vitu. Hawakuwa na vitu vingine hivi ambavyo unaviona kwamba ndio vinafaa sana kuliko vile walikuwa wanavitumia, na pia walikuwa wanaishi wanafuraha na amani, kwamba wao walikuwa wanamkosea aliyewaumba. Sijui, jibu nalo wewe mwenyewe. Mimi nimeshakupa dodoso ambayo itaweza kufungua akili yako mwenyewe, utaweza kufungua bongo. Kama una hofu sana kwamba oh, najikosea, namkosea mtu fulani, nakosea imani fulani, namkosea aliyeniumba, please usije ukafanya. Scroll kabisa. Angalia video zingine nimefundisha madarasa mbalimbali. Na sasa hivi nitajaribu kuweka madarasa mengine ambao labda wanajisikia boring kwenye haya masomo, watakuwa wanajifunza hayo masomo mengine. Nitaanza kuweka na vipindi vingine mbalimbali, dodoso mbalimbali nitaanza kuziweka hapa. Kwa hiyo tegemeeni kupata mambo mazuri ama mambo matamu sana. Okay, acha sasa nianze kuelezea.
Haya, moja kwa moja nitaanza kwenye upande wa mapenzi. Je, wewe unalizwa sana kwenye mapenzi? Umechoka kulia? Umechoka kabisa kulia kwenye mapenzi. Kitu ambacho utatakiwa kufanya, nitakupa mbinu mbalimbali za kuweza kutumia hiki kitunguu kwa wewe ambaye unalizwalizwa kwenye mapenzi. Kitu cha kwanza kabisa, unaweza ukaandika jina la mlengwa wako kwenye nyayo ya mguu wako upande wa kushoto. Kwenye mguu wako upande wa kushoto utatumia maka peni nyekundu kuandika jina la huyo mlengwa wako. Baada ya kuandika lile jina, utakata kipande kidogo cha kitunguu maji. Yani utagawa tu, unaweza ukagawa tu katikati na ukaanza kusugua sehemu hiyo ya mguu. Na unaposugua, wakati unakata kwanza, kuna namna fulani usikioshe, kuna namna fulani utapata machozi. Kwa hiyo yale macho unavyofuta, yani unavyopaka, hakikisha sasa unaongea kwa hisia, useme kabisa kwamba wewe fulani fulani nakuita mimi fulani fulani, muite mara 7. Sema hivi, mimi leo nimelia, yani ni mara ya mwisho kulia, ama tuseme, useme ni mara yako ya mwisho kulia, kamwe hautokuja kulia tena. Na jinsi ulivyolia wewe katika maisha yako, basi kile kilio chote kimwendee yeye. Popote pale atakapokula kitunguu maji, basi akapate kupata huzuni, yani akapate maumivu kama ulikuwa unayapata wewe. Yani hiyo tunasema kama unarudisha maumivu kwa yule mlengo wako ambaye anakulizaliza ama anakutesa tesa, useme ni zamu yako sasa kulia, nataka huko uliko ulie. Yani popote pale utakapo pata tu chakula chenye kitunguu, na hakuna mtu anaweza kukikwepa kitunguu, lazima akile. Kuanzia leo mimi ndiye kitunguu. Popote utakapokula kitunguu, basi jua umenila mimi, na utanifikiria, uwaze mazuri tulikuwa nafanya, uwaze yani momenti zetu zote ambazo tulikuwa tunafurahia, unifikirie. Usiweze kufanya chochote kile, usiweze kula bila kunifikiria, usiweze kutembea bila kunifikiria, usiweze yani kufanya kazi zako bila kunifikiria. Chochote kile unachokifanya katika maisha yako unikumbuke mimi. Mwanamke, kama ni mwanamke utasema mwanamke yoyote yule utakayemuona katika macho yako, basi unione mimi. Kama usitamani kuwa na mwanamke mwingine zaidi yangu mimi. Hata kwa mwanaume pia unaweza ukasema mwanamke yoyote yule, kwa mwanaume, yeah. Kwa mwanaume utasema sasa na wewe kwamba kwa mwanaume yoyote yule ambaye utamuona unione mimi tu, kama usiweze kutamani mwanaume mwingine yoyote. Kwa hiyo utanuia hivyo the same kama mwanamke utaenda kubadilisha hivyo kwa mwanaume utanuia. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, huyu mtu unaweza ukaanza kuwa unamchomea kitunguu hiki, kitunguu maji, unatoa haya maganda, unatoa haya maganda, unatoa haya maganda. Ukishatoa haya maganda unaanza kumchomea huyo, mrengwa wako, unamchomea huku ukizungumza maneno kama ambayo nimeyasema hapo awali, kama nilivyonuia hapo awali. Kwa hiyo utaongeza na mengine, sio lazima ukalili. Kuna watu unaponuia kama hivyo nilivyosema, anaandika kabisa kwenye karatasi. Mimi siwezi kujua wewe unahitaji nini kwa huyo mtu, labda pengine unataka kuhudumie sijui nini nini. Kwa hiyo vyote hivyo utavinuia. Hiki kina nguvu sana. Lakini pia hiki kitunguu unaweza ukakata katikati na ukaweka jina la mlengwa. Yaani unaweza ukakikata katikati na ukaweka jina la mlengwa. Sasa hapo kwenye kukata watu wengi huwa wanaanzaga kuuliza, kwa hiyo unakataje? Kwa hiyo unakataje? Unakata katikati, unaweka jina la mlengwa hapo katikati. Kwa mfano hapa tuandike hapa jina, labda kama jina Soso, haya Soso Salma, haya Soso Salma. Utaandika mara 3 ama mara 7, Soso Salma, Soso Salma, Soso Salma. Utaandika mara 7 ama mara 3. Utakunja ile karatasi kukuelekea, lakini kitunguu chetu tutakikata. Unakikata juu. Jamani, kitunguu kimekatwa hivi. Umeona? Hakifiki mpaka mwisho. Maana tunaanza nakataje? Nakataje jamani bibi, mimi nashindwa kukata. Karatasi utalikunja hivi kukuelekea. Ukishamaliza hili karatasi hakikisha linazama ndani ya kitunguu. Zamisha kabisa ndani ya kitunguu maji. Hiki kitunguu kishazamisha hivi. Kwa kweli nawapenda sana kitunguu changu hiki, ningepikia mboga. Okay, sasa tuendelee. Unakata na unaweka hivi. Ukishaweka hivi unaanza kunuia kama ambavyo mwanzo nimesema, uwe mwanaume uwe mwanamke. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukachoma na sindano hapa. Unachoma na sindano. Hapa mezani kwangu sindano sina, hebu ngoja nijaribu kutafuta hapa sindano ili niwaelekeze ili mnielewe vizuri. Unaweza ukatumia hivi hivi kama nilivyoweka. Kama hivi hivi nilivyokiweka hivi. Unakitumia hiki kitunguu, unanuia unachotaka, unaweka uvunguni mwako mwa kitanda. Ukiweka uvunguni mwa kitanda kinakaa kwa muda wa siku 7, unakwenda kuchimba tu shimo, unafukia basi. Na utakapofukia unasema kama ambavyo ardhi imetulia ndivyo ambavyo na wewe utulie kwangu. Yani soso utulie kwangu, tulia kwangu kabisa, usimuone mtu yote. Na useme kabisa kwamba ardhi, naomba umtulize huyu bwana, naomba umtulize huyu mama, naomba umtulize huyu binti. Kwa hiyo unaweka hiki kitunguu Hivyo sasa, kuna hiyo njia. Na njia nyingine pia unaweza ukaweka kama hivi alafu ukaenda kuchoma kwenye moto. Kinavyochomeka unasema sichomi kitunguu bali na kuchoma wewe fulani, mzaliwa na fulani. Nataka kuanzia leo popote utakapokula kitunguu maji basi hivi na hivi, kama nilivyosema mwanzo kunuia. Na kwenye upande wa sindano hapa nimesema kwamba nitaangalia sindano, lakini naona itanipotezea muda, lakini nitatolea mfano wa kisu. Nitatolea kuna mfano wa kisu, nitatolea kisu mfano. Oh. Okay, umeona upande niliochoma. Kwa hiyo kama una sindano utachoma hiyo sindano itatokea huu upande wa pili. Utachoma itatokea upande huu wa pili, tuelewane. Na unavochoma unanuia, unaweza ukachoma hata sindano tatu, unachoma hapa, unachoma hapa, unachoma hapa. Kwa manuizi yako sasa wewe mwenyewe unachoma, unazungumza, unazungumza, unazungumza vile ambavyo wewe unataka. Zungumza yote ambayo wewe unataka. Sikuchomi, sichomi hiki kitunguu bali nachoma moyo wako na kuchoma wewe moyo wako fulani fulani. Kuanzia huko moyo wako ume, moyo wako hivi na hivi, ujisikie maumivu kwenye moyo wako. Unikumbuke hisi kabisa kama unazungumza na huyo mtu. Utachoma sindano ya pili, utachoma sindano ya tatu, ukishamaliza sasa unaweza kuweka hivyo hivyo uvunguni ama unaweza ukachoma kwenye moto pia hivyo hivyo. Kwenye kuchoma unaweza ukachoma sasa hii mara tatu ama mara saba, lakini kwenye uvungu wa kitanda ukiweka unaweka unaacha siku 7, baadaye ndo unakwenda kuchimba shimo unafukia. Kwa hiyo hapo tuelewane sasa. Ehe, kuna upande huo, lakini kwenye ile ya kwanza ile ya kusugua mguu unaweza ukasugua hivyo ukaacha hivyo mara moja ama ukafanya mara tatu ama mara saba kulingana na wewe machungu yako jinsi ulivyobeba yale machungu yako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Okay, kwenye swala la mapenzi tumefuta. Okay, tuendelee sasa na namna nyingine ya kuweza kutumia kitunguu. Namna nyingine ya kuweza kutumia hiki kitunguu chetu ni kukata. Hapa penyewe najisikia kulia. Usikiliweka kwenye maji. Kata kama wewe unasumbuliwa na hasira, yani una hasira kabisa, zile hasira za kawaida ama zile hasira tu za maisha, sijui ujielewi, ufanye nini, mambo yako hayaendi. Kikate taratibu kikiwa karibu na macho yako, kikate na kisu taratibu, useme kabisa kwamba yani anza kunuia sasa, naachilia umaskini, naachilia hofu, naachilia yani naachilia magonjwa, naachilia sijui nini, yani achilia kila kitu ambacho kinakutesa, kile kilichokukaa hapa, yani kilichokukaa moyoni. Yani unapokata kata taratibu, yale maji yawe yanakuingia kwenye macho yako. Na muda huu unaofanya hivi, hakikisha uko vizuri, umeoga, umejitayarisha, uko sawa. Kwa hiyo kata ukiwa unazungumza hivyo, unazungumza, unazungumza, kuna namna fulani utaanza kuona sasa inaingia machoni yale maji, unaanza kutoa machozi. Jinsi unavyotoa machozi ndo unaachilia hivyo vifungo. Kwa hiyo jitahidi ufanye hiyo kwa mfululizo hata siku 7, na usio unakaa muda mrefu bila kufanya hivyo. Unaweza kupumzika hata labda mwezi mmoja, tena unakuja kufanya hata kwa wiki mara moja. Kwa hiyo unakata, unakuwa unazungumza yale ambayo yanakusibu ama yale yanayokuumiza. Tafuta kisu chako kipya na vitunguu vyako vizuri kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Hata kama kuna mtu anakutesa sana, unataka pia kumtoa kwenye maisha yako, pia unakata hivyo hivyo, unakata taratibu, huku unanuia kuanzia leo na kuachilia mtu fulani ama na kuondoa kwenye maisha yangu mtu fulani. Kwa hiyo unakata hivyo, ukimaliza haya, utakapo utaacha hayo machozi ya uchungu yaishe, yatoke, na kuna namna fulani utajihisi kupumua, kuna namna fulani utajihisi vizuri sasa. Na pia kama utafanya hili zoezi usiku, unaweza kutumia mwanga wa mshumaa mweupe, na vizuri zaidi pia unaweza ukawa unajitazama kwenye kioo wakati unafanya hili zoezi, itakupa nguvu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukavifanya nyakati ya usiku, kwa sababu maombi mengi ya usiku huwa yana nguvu sana kuliko yale ya mchana. Kwa hiyo ukifanya usiku itakuwa vizuri sana, kwa sababu utakuwa umetulia. Hakikisha unapokata hicho kitunguu unaongea vyote na usichoke, rudi pale tena kesho tena rudi mpaka siku 7 pale, mpaka uone kabisa hayo mambo yako yamekuachia. Lakini I swear lazima yatafunguka, lazima kuna namna utaona vitu vyako vimetoka kwenye maisha yako, ndipo ambapo utasema kabisa kwamba okay, kumbe hivi vitu tunavitumia lakini hatujui maana yake. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kujitoa machungu. Una hasira sana, usiende kumpiga mtoto wa mtu, usiende kufanya kitu chochote. Hasira usizihamishie sijui kwa nani nani nani, hamishia kwenye kitunguu. Zungumza na kitunguu, kitunguu kitatoa vile vitu vya uchungu ndani yako na vitaondoka. Mara nyingi sana hata wanawake wengi wamekuwa wakijiponya hasira, wale wanaopika vizuri kwa utulivu. Kama uoshagi kitunguu, kuna namna fulani utakuwa hui mtu wa makasiriko kila wakati, lakini kama unakiosha kitunguu lazima tuwe mtu wa makasiriko, okay? Kwa hiyo kuna upande wa kujitoa hivyo, masuala ya hofu, hasira, nadhani tumemalizana na kwenda kueleza kwa watu wale ambao wanataka kuondoa, yani wanakuwa na hamu sana ya kula vyakula vya mafuta, alafu hawajui namna ya kuweza kukabiliana na hayo mafuta katika mwili, yani yale mafuta ambayo yanaganda katika mwili.
Tunasema hivi, usitafute ladha, usitafute ladha ya chakula, yani ladha ya chakula ama utamu wa chakula, bali tafuta chakula ambacho kinaweza kujenga mwili. Ni msemo ambao wakati mwingine unaweza kuonekana kawaida, yani usile sile, bali unapokula jiulize, kwa nini hiki kitu nakula? Hiki kitu nilijifunza kutoka kwa rafiki yangu mmoja hivi ambaye ni Mkorea. Aliniambia Mara nyingi yani wao wanafundishwa kula vyakula kwa kutafuta kwa kutafuta hiki kitanisaidia, kile hiki kinanisaidia nini, ni kila hiki kinanisaidia nini. Wao wanajifunza hivyo, yani tangia wanakuwa mara nyingi sana wanafunzwa hivyo. Kwa hiyo kama wewe kuna namna fulani utakuwa unakabilia, yani unakaidi ni wewe, lakini mara nyingi sana huwa wanafundishwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na hilo tatizo, huwezi kuepukana kula na yani huwezi kuepukana kula vyakula vya mafuta, yani huwezi kabisa, lakini unataka mwili wako uwe sawa, basi wewe unakata vipande vidogo vidogo vya kitunguu. Unapokula vile vyakula unatafuna na kitunguu kibichi. Tafuna kitunguu chako kibichi, endelea kula vyakula vyako kama kawaida, huzuiliwi kula, lakini tafuna na hivi vitunguu. Nafanya hili zoezi, baada ya mwezi utaona kama utaathirika kwa namna moja ama nyingine. Lakini sijasema sasa ndio kwa sababu nimezungumza hivyo uzidishe kula, hapana. Jitahidi kuwa unapunguza hivyo vyakula taratibu, lakini huku unaendelea kutumia hiki kitunguu kama nilivyosema. Kwa wewe ambaye unashindwa kuviacha hivyo vyakula kwa haraka, kuepusha yale mafuta ambayo yanakuwa yanaganda kwenye mwili, kwa sababu wakati mwingine yanasababisha magonjwa ya moyo, yanasababisha damu kutokutembea vizuri. Nadhani ni hivyo. Kwa hilo pia nimeshamaliza.
Kitu kingine unaweza ukatumia kujiosha kwa wewe ambaye unasumbuliwa na nuksi, unasumbuliwa na vifungo, unasumbuliwa na mabaraa. Kitu ambacho unafanya unatengeneza maji yako kutoka kuoga kwanza, yani oga kawaida kama unavyoogaga. Ukishamaliza tafuta maji yako yaliyolala ndani kwenye ndoo, usichote bombani, chukua tu maji yaliyolala ndani kwenye ndoo, weka katika beseni lako. Ukishaweka katika beseni lako, utaanza kumenya haya sasa maganda ya vitunguu maji, huku unanuia, najifungua vifungo vyote labda nilivyofungwa labda na watu, najifungua vifungo vyote ambavyo labda nilifungwa na matego mbalimbali ya njiani. Kwa hiyo unasema hivyo, nafungua biashara zangu, nafungua labda riziki zangu katika maisha. Utafungua kwa kutoa haya maganda huku unatupia kwenye maji. Utatumia vitunguu vitatu kufungua, kuendelea kunuia. Inategemeana sana manuizi yako, lakini kwa vitunguu vitatu vitakutosha. Kwa hiyo sema nafungua hiki kitunguu unachokiona, yani haya maganda ya kitunguu haya unayoyaona haya ya nje, hata ukiyanusa, hata ukiyasogeza hivi machoni utaona haya kutoi machozi, kwa sababu hii ni ulinzi. Yani haya maganda ni ulinzi, lakini pia ni kama kinga ya hiki kitu kilichopo ndani, yani kulinda hii layer yake ya ndani inalindwa na haya maganda. Kwa hiyo kuna namna fulani ni kama ulinzi pia. Kwa hiyo utamenya huku unanuia, ukishamaliza utatupia katika hayo maji vitunguu vyako vitatu hivyo, unamenya unamenya unamaliza. Ukishamaliza na hicho kitunguu pia unakidumbukiza humo, vyote vitatu unavidumbukiza humo. Unachukua chumvi ya mawe, weka madonge 7 humo, dumbukiza humo. Kama utakuwa na miski ile ambayo inakuwa na rangi ya maji, kuna miski nyekundu, kuna miski nyeupe, kuna miski hiyo rangi ya maji, kuna miski nyeusi. Sasa nataka ile ambayo inafanana na maji, utadumbukiza humo ndani matone 7 na utajiosha. Utakuwa unajiosha, umeelewa? Unajiosha siku ya kwanza, unajiosha siku ya pili, utajiosha mpaka siku 7. Kwa yule mtu mwenye matatizo ya kati tuseme, kuna yule mtu mwenye matatizo tu, yani anataka tu kubrush brush, utafanya siku 3. Lakini kwa yule ambaye unaona ya katikati utafanya siku 7. Kwa yule mtu aliyeshindikana unaweza kutumia hata siku 21 kulingana na wewe jinsi ambavyo unajisikia. Yanafungua, yani ama tuseme kwamba huu mchanganyiko ambao umeweka katika haya maji yatakufanya ufungue vitu ambavyo vilikuwa vinakutesa katika maisha yako. Haijalishi ni vifungo vya aina gani, haijalishi ulikanyaga nini, haijalishi una laana gani, haijalishi una mkosi ulitoka wapi, labda mkosi ulilala na mtu, sijui mkosi ulisemewa maneno, sijui ulitembea ukaruka, sijui ni laana sijui za kutoka wapi wapi, kwani ukoo sijui kwa baba au kwa nani nani nani. Kila kitu kitafunguka na utakuwa huru kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kama ambavyo nimesema ili uweze kuwa sawa sasa katika maisha yako. Kitu kingine pia naweza nikaongezea, unaweza ukatumia kwa wewe ambaye una mafua, pua zimeziba, unatumia kama kunusa, unanusa hicho kitunguu, unaweza kukisogeza kwa pua, usiingize ndani. Yaani unaweza ukaweka tu karibu sana hivi na pua, unavuta ile harufu, utaona pua zako zinafunguka. Lakini usiku unapolala kwa unaiteswa na mafua sugu, unaweza ukaweka pembeni, unapovuta ile harufu pia inakusaidia kufungua. Kwa hiyo unayeteseka sana na msongo wa mawazo, kutokuwa na utulivu pia, hakikisha hivyo vitunguu maji unaviweka ndani ya chumba chako ukiwa umekata, ile harufu itakuwa inakusaidia ujisikie vizuri. Okay, sasa hapa nitaelezea kwa wale watu pia ambao wanapenda kufuatilia masuala ya meditation. Kwenye masuala ya meditation, kwa wale watu ambao wanataka kufungua ile chakra ya mzizi, na hisi wakati mwingine hivi sijui inaitwa ground, sijui inaitwa ni hivyo root chakra, kitu kama, ama tuseme mlango wa fahamu ule wa chini kabisa, ule ambao ndio unakufanya uwe imara, uwe mstahimilifu, hivyo. Kwa hiyo ule ukitaka kufungua, pendelea kutumia kitunguu maji, pendelea kuoga, pendelea kuchoma pia kipindi unafanya meditation. Kama unataka kuifungua kwa haraka, pendelea kufanya hivyo, utaona Kuna namna fulani unakuwa sawa. Sasa nitarudi kwa wale watu wa kawaida ambao hamjui masuala ya meditation. Kama unasumbuliwa na tatizo la kutokuwa na yani, ukifika kwa watu yani unatetemeka tu, unajiona kwamba mimi siwezi, sina thamani, unawapa thamani watu wengine, unakuwa yani hujielewi, una nguvu. Wakati mwingine ukiwa unatembea unaona kama unataka kuanguka, hujielewi. Tumia hayo maganda yake kuchoma, ukiwa mwenyewe mtulivu, umetulia, alafu wewe unavuta huo moshi wake wa kitunguu, vuta, unavuta, unatulia huo moshi wake. Kuna namna fulani utaanza kujisikia hiyo hali inakuwa vizuri, lakini pia kukata, kuvuta harufu yake, na nenda mbali sana, jitahidi unapendelea angalau kwenye milo yako. Tafuna, weka hapo slices za hivyo vitunguu. Unapokula kula hicho chakula chako pia tafuna hicho kitunguu, utaanza kuona kuna namna fulani unaanza kupata nguvu, kuna namna fulani unaanza kupata ujasiri, kuna namna fulani utaanza kujisikia vizuri. Hebu anzeni kufanya hili zoezi. Pendeni kunusa harufu ya kitunguu, pendeni kukaa karibu na harufu na vitunguu. Kuna namna fulani mtakuwa mnaona kwamba kama ulikuwa mtu kujisikia vibaya vibaya, kuna namna fulani utaanza kuona unajisikia vizuri. Kama ulikuwa unajisikia huzuni kila saa, unanuna, una makasiriko, kuna namna fulani utaanza kuona unajisikia furaha, unajisikia amani. Kitunguu kina nguvu kubwa sana. Kwa leo mimi niishie hapa, nimezungumza mambo mengi sana. Kama kuna sehemu nitakuwa nimekuacha hujaelewa, hakikisha una comment hapo kuuliza, lakini pia kama utakuwa umependa na unatamani video pengine ikamfikia ndugu yako ama mtu yoyote yule, mtoto wako nani nani, wewe like. Tukisha like basi inafanya kukimbia na inakwenda kufikia watu wengi sana. Kwa hiyo ulimwengu unakuona ulichofanya, utalipa hilo tendo ulilofanya na itafika kwa yule mlengwa ndugu yako ambaye anasumbuliwa na hilo tatizo.